Kwanza, ikiwa wewe kweli ni salafi na mwinginewe, sisi tunasema kwamba Ibn Sirin rahmatullahi alayhi anasema inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ikiwa wewe ni salafi, Ibn Sirin anasema kwamba kwa hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Imeeleweka? Na huu ndio msingi katika Uislamu, kwamba Muislamu anatakikana aangalie ni wapi anachukua dini yake. Sasa ukiwa mwenyewe huchagui, kwa huyu wachukua, kwa yule wachukua, sasa usimlaumu ambaye, au usiokalaumu utakapokuwa wewe unayumbishwa. Usilaumu utakapokuwa unayumbishwa. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili, mimi sielewi ule undani wake jinsi ulivyo, lakini umeeleza wewe kwamba waliitwa viongozi wa salafu kuhusiana na jinsi mjadala au ni kitu gani ambacho kimejiri, alafu yule bwana akatumia message na vitabu. Mimi ninavyofahamu, hizi ni kadhia binafsi, hizi ni kadhia binafsi, hazina taalluq na dawa. Kosa alifanya mtu fulani na mtu fulani, mathalan tujalie ni kosa, bado haijakuwa ni hujuma katika dawa kama nilivyotangulia kusema. Nitakupa mfano. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala alikuwa akiituhumu na kuitukana serikali ya Saudi Arabia, bali alikuwa akiunga mkono hata kukufurishwa. Sisi tunasema makosa, alikuwa kakosea katika hili, na ndio maana yeye katika kukosea kwake alitaraja, akazungumza wazi kanda nzima kwamba haya nilikuwa niliyofanya ni makosa. Sasa hebu angalia alim mwanawachuoni kama huyu ambaye amefanya kosa kama hili na akataraja, vipi mwingine katika tulabul ilmi? Bila shaka kukosea kwake yeye na kutaraja kwake yeye, kama ikiwa aliyofanya ni makosa, basi ni aula kwake yeye kutaraja. Ama itapokuwa zinazungumzwa kadhia maalum binafsi, fulani kafanya hivi, kama kweli dawa hii ya salafi, mbona fulani kampiga mke wake? Sasa masala haya yanataalaki gani na masala ya dawa ya salafi? Unaona, kwa hiyo inakuwa ni masala binafsi binafsi, lakini si tuangalie ule msingi wa dawa. Anapokosea mtu katika mambo, haichukuliwi kwamba ndio dawa ilivyo. Kosa la Muislamu sio kwamba Uislamu hauko katika haki. Si leo makafiri wawatukana Waislamu wakiwaambia dini gani nyinyi? Nyinyi mwaingilia wanawake kwa nyuma. Wallahi wanazungumza maneno kama haya, lakini wao kumbe wengine mapadre wao ndio wanaolewa. Lakini matatizo au makosa wanayofanya baadhi ya Waislamu, mtu ataka kuutukana Uislamu ni insafu. Sasa kosa analifanya mtu katika dawa, mimi mwenyewe binafsi kama mtu, sisi tunapozungumza tunazungumza tunaikosoa manhaji nzima kwamba manhaji hii imepinda kwa sababu haina alwala walbara, manhaji hii haiko sawa sawa. Usikosoe mtu binafsi, yeye ni mwanadamu, hupatia na kukosea. Nimeeleweka katika nukta hiyo. Ama nukta nyingine, shekhe wenu Qasim Mafuta kaiba mbuzi, ha? Maneno haya yatoka kwa Salim Abdurrahim Barahiani, si ndio? Hii ndio aliyozungumza, lakini na wasiwasi kwamba hayuko tayari kufanya mubahala. Mimi naona kwamba haya ni mambo ya binafsi. Mimi sikumjibu chochote katika hili kwa sababu halihusiani na dini, na Mola wangu Allah ndiye shahidi katika hili. Najua maneno tu yanazungumzwa ambayo si ya haki na hayawezi kunidhuru mimi wala hayawezi kudhuru dawa. Ndio maana mimi sikujibu chochote, pamoja na kwamba ukweli uko sampuli yake, yaani una sampuli yake vingine na vile anavyozungumza yeye. Umenielewa? Mathalan tujalie ni kweli, mimi nazungumza kwa mifano kwamba tujalie ni kweli, haya dawa imedhurika nini? Ndio dawa salafi si kweli? Ha? Ndio sio haki. Mimi nataka kidume kimoja kijitokeze siku moja kilete ithbati, kwa sababu albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Hoja dalili inatakikana isimamishwe kwa yule mwenye kudai. Unapodai kwamba jambo fulani mtu fulani kalifanya jambo kadha kadha kadha, Hal dalili kwa ushahidi huu na huu na huu na huu, basi aseme wazi. Alafu yule mwenye kupinga, mwenye kutuhumiwa alete kiapo. Sasa mimi nikisema mathalan sasa hivi nikitamka wallahi wabillahi watallahi, yanayozungumzwa ni dhidi yangu ni uongo, wa la'natullahi ala alkadhibin, halete ushahidi na wewe uko na utakuwa huna. Sasa utaingia katika wale wale innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Sasa kuna pili habari, mimi nasema hivi, yashazungumzwa mengi, lakini vifua vyetu sisi ni vipana, walillahi alhamdu, nasalullah athabat. Tutanyamaza kimya, lakini sisi tutapogeuka kuzungumza ukweli, mfano mimi nilizungumza ukweli, nataka nikupigie mfano, na mimi nina mifano mingi ya watu wengi ambayo ni hai, ambayo nyinyi hamwezi kuikubali, lakini kama nitazungumza basi kila mmoja atakwenda mahakamani kwenda kudai mabilioni ya pesa, na sina za kuwapa, sina shilingi ya kuwapa. Mimi nilizungumza katika uwanja wa Tangamano kwa sababu umechokonoa, na mimi si maudhui yangu, kwa sababu kadhia na malafu ya Salim Barahiani mimi nishaifunga, amekwisha, hana cha kusema tena. Na ushahidi wa kuwa amekwisha ni mimi nilipofanya muhadhara nikazungumza, nikasema hizi taratibu na system za hizi taasisi zinavyokwenda zinakwenda kisufi. Sasa hizi ni taratibu za kikhurafi za kisufi zile ambazo nyinyi mlikuwa mkizipiga vita, kwamba watakikana wewe kun lada sheikhi kalmayit lada almughassil, kuwa mbele ya shekhe kama vile maiti mbele ya muoshaji. Usiseme chochote, usiulize shekhe akila milioni 10 usiulize, akila milioni 20 usiulize, usikaa kimya. Nikatoa mfano nikasema kuna kipindi ilitokea huyu bwana kwa kupitia taasisi yake hii zilichukuliwa pesa zikajengwa nyumba ya mke wake, sadaka za Waislamu zinazochangwa imejengwa nyumba ya mkewe. Sasa mimi sizungumzii swala kujengwa nyumba ya mkewe, bali akaja mtu akahoji, inakuwaje? Mbona hizi pesa za Waislamu zimechukuliwa zimejengwa nyumba hii tena kwenye kiwanja chako? Unaelewa? Ile ilikuwa ni ishu kubwa, ikaonekana kwamba hii ni kosa. Yakajengwa mazingira ya yule mtu aliuliza swali hili akafukuzwa na mabarua yakaandikiwa. Nikasema hizi ni system za kihizbi, ndivyo wanavyokwenda, wanapopokonyana mali. Na si hawa tu, na wengine wengi. Leo naitwa jambo kwamba hili la Waislamu, kama ni shule hii ni ya Waislamu, watu waanze kwa nguvu zote, alafu wazunguka wachache wanajisajili na kila kitu, yabaki shule yao, wengine nyote out. Hizi ni system za kihizbi. Sasa kama tutaje mfano mmoja, huu ni mmoja tumemtaja mmoja, tungetaja wengine 10. Huyu bwana baada ya kutajwa hivi, akaenda kwa wakili wake, akakutana naye, akamwelezea kadhia ilivyokuwa, na hapo nyuma tayari kishatukana na maneno kama hayo aliyozungumza. Si hayo, tukazungumza mengi. Mimi nikanyamaza kimya, lakini nikazungumza ili hali halisi ilivyo, na ni kweli ambayo nasema wallahi wabillahi watallahi, imethibiti kwamba yeye kafanya hivyo kwa ushahidi wa wanaume 40 waliokuwa na akili. Akitaka hata watu 40 walio na akili timamu hataupata. Lakini leo amekwenda kwa wakili wake, ameandika barua, yeye kaandika barua na mwenzake kaandika zake kwamba wananidai fidia milioni 400 niwalipe, si wapi hata shilingi 4 za Tanzania. Sasa watakwenda mahakamani, kwa sababu muda ushakwisha, watakwenda mahakamani, itakuja barua kwamba wewe umekashifu na kudha. Tayib, mtasikia siku nyingine kafungwa, kwenye magazeti imetangazwa. Si wa mwanzo, mimi si wa mwanzo, si ndio? Au nitakuwa mimi ni wa mwanzo? Basi maajabu duniani, mtu fulani kafungwa, ni ajabu. Lakini ule ukweli ambao uko hauwezi kubadilika hapa duniani na akhera, hauwezi kubadilika. Na sisi tunazungumza vitu kwa point, hatuzungumzi tu hivi hivi mtu aropoka, ushahidi huko. Sasa naende tuwaambie tangulia, sisi tutakuja huko, unaelewa? Sasa hizo kashfa na propaganda, ninasema hivi, tarajieni kubwa kuliko hizo, na sisi tutasubiri, wallahu maana. Lakini hizo ndio sera na sistimu za mahizbi walivyo duniani.
Kwa hiyo watambue tu hivyo, sisi tutasubiri na udhia wao kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubiri wa a'rid 'anil kafi al-mushrikin wa a'rid 'anil jahilin wa nahnu na'rid anhum. Lakini pale kwenye ukweli sisi tutasema wala nakhafu fillahi lawmata laim. Mimi sipendelei kwa sasa hivi masala ya kumzungumzia Salim Barahian na nini yazungumze zungumze, kwa sababu malafu yake ishafungwa. Sisi tumezungumza hujja na dalili, badala ya kujibu hujja akimbilia mahakamani. Sasa si tushafunga hapo, mazungumzo yashakwisha. Aliyosema tumeyajibu na hoja tulizozitoa mpaka leo zimemng'ang'ana, hawezi kutoka katika hizo, na sio tuwasubiri wengine wasimame, lakini wajua watakimbilia mahakamani. Mwingine,
Asalamu alaikum. Shehe, nilikuwa nauliza kuna taarifa ambayo Hizb Tahariri wanatoa kwamba serikali ya Saudia, yani Saudia kwa ujumla, kwamba asilimia kubwa ni mahizbu, licha kwamba wao wanatuhumiwa kwamba ni mahizbu. Sasa wanasema kwamba kwa ajili hiyo wanaona kwamba haifai kwenda hiji kwa sababu itikadi ya pale ni ya kihizbu ambayo ndio inalaumiwa na ndio iliyopo pale. Juu ya hili sijui inakuwaje?
Mimi ninavyofahamu, wanavyosema baadhi ya watu wanasema kwamba haifai kwenda Makka kwenda hija kwa sababu Wamarekani wako pale Makka. Ha? Kadhalika wale wafalume makafiri, watawala wafalme wale ni makafiri, kwa hiyo haifai kwenda pale. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa. Yaani ukitaka kumpa haki yake na wasifu wake mwenye kuyasema hayo, ukisema kichaa utakuwa umemheshimu. Yaani kama utamuelezea namna alivyo anayazungumza maneno hayo, kama ukimwambia, ukisema hivi huyo anazungumza maneno hayo ni kichaa, basi utakuwa umemheshimu, umempa hadhi. Yaani ni ashad min dhalik. Tumeelewa? Kwa sababu hii nikisema hivyo, ni watu wangapi washafika haji au washafika Saudi Arabia, wafika Makka? Ni watu wangapi walishawahi kufika? Bila shaka hapa pana watu wengi, na pengine huyo aliyesema maneno hayo haja kufika hata siku moja, hata Jidda hajagusa. Lakini anakuambia kule Makka, kule Marekani. Wametoka wako wapi? Maka ipi hiyo? Kwanza ni Maka ipi ilikuwa na Marekani? Pengine kuna Maka nyingine Rawalpindi huko, eh? Labda ndio Maka inakusudiwa, au Karbala. Jamani, situishi katika ulimwengu huu sisi huu. Mimi binafsi nishafika Maka zaidi ya mara moja, sio asharat mara, mamia ya mara. Mimi sijawahi kuona mtu aseme tu kwa sehemu gani, wako Jihadi, wako Azizia, wako Hafair, au anieleze wako wapi. Na nadhani yote wafahamu, ukiwa wewe watokea Jidda mathalan, ukija kutoka Jidda kabla hujaingia katika haramu ya Makka, upande wa kulia utaonyeshwa kwamba hapo unapoingia sasa, hiyo njia ni njia wasiokuwa Waislamu, kwamba ni njia wanaopita wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hairuhusiwi katika mji wa Makka kuingia makufari, sio? Mushrikuna ni najis, wasiingie katika msikiti mtakatifu wa Makka baada ya mwaka. Sasa hairuhusiwi, unakwenda ukitaka Jidda alafu uonyeshwe kwamba hii ni njia wasiokuwa Waislamu, wapita huko nje kwa nje. Hivi mimi ndo nilifahamu, mimi sije kuona. Sasa pengine wenzetu wao wakifika wanawaona wale Marekani ambao ni makafiri wako pale walinde, mimi sije kuona na sijui wanaenda nini, wallahu aalam. Haya, alafu pia vile vile watu wasiende Maka kwa sababu wale watawala makafiri kina King Fahd walikuwa hawa walikuwa ni vibaraka wa Amerika, alivishwa msalaba, kwa hiyo haifai kwenda Maka. Kadhalika King Abdullah. Mimi nasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali katika Al-Kaaba na Al-Kaaba ina masanamu 360. Kuna ushirikina zaidi ya huo? Nataka mniambie kuna ushirikina zaidi ya huo? Maka katika Al-Kaaba ina masanamu 360, Mtume anaswali hapo hapo. Ha? Masanamu 360, Mtume anaswali hapo mpaka ilipokuja Amul Fathi. Sasa ni nani kasema maneno hayo? Watawala walikuwa kipindi cha nyuma, kulikuwa na watawala waovu.
Kina Hajjaj bin Yusuf walikuwepo wengine watu walikuwa na bid'a kama kina Maamuni na wengineo, lakini watu walikuwa wakienda haji na wale hawasemi chochote. Bali Makka ilitawaliwa na Ubaidia, yani mashia batiniya ambao ni kufar, walitawala Qaramita, walitawala Makka fatra min az-zaman. Watu walikuwa wakienda haji, haizuiliki kwenda haji, haji haikatiki kwa sababu mtu fulani atafuta bangi. Haji itabaki pale pale kwa ajili ya kumwabudu Mola wetu. Sasa haya ni maneno ambayo nasema hivi, hayasemi isipokuwa mtu ambaye ukimsema kwamba mtu huyu ni kichaa, basi utakuwa umemtukuza. Sasa ni maneno ambayo yamekosa mwelekeo katika dini. Watu wasome dini na wafuatilie mambo ya dini kisawasawa, na wala wasitumie hamasa katika dini. Ulizeni maswali pia muangalie na wakati kwa maslahi yenu, lakini mimi niko tayari, twendeni tu. Naam.
Naam. Sheikh, nauliza kuhusiana na masala ya alwalau walbaraa. Kuna ghulu ambayo kidogo manhaji imekuja kuweka sawa iliyokuwa ikifanywa katika swala hili la alwalau walbaraa, hususan ghulu iliyokuwa ikifanywa katika mtazamo wa kisunna wa kihizbi.
Unakusudia ghuluu, sio?
Ghulu na ghulu, kwamba mubtadi hata sala yake haifai kufuatwa.
Naam.
Tumetoka huko kwamba ilifika mahala unavuka misikiti hata mitatu minne kwa ajili ya kwenda msikiti wa kisunna. Sasa manhaji salaf ilmia tukakutana na nasu ambazo zinaturudisha nyuma kwamba hapana, kuna dalili ambazo zimekuja, maswahaba waliswali nyuma ya watu ambao walikuwa ni mubtadi. Sasa mimi binafsi shubha yangu nataka msaada kuhusiana na nasu nilizokutana nazo, hususan katika kauli ya Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Aliulizwa kuhusiana na kusali nyuma ya mubtadi, kisha akasema, muulizaji akasema inajuzu. Abu Abdullah akasema la. Kisha yule muulizaji akamuuliza, ayajuzu salati khalfa man yaqul alquran makhluq? Abu Abdullah akasema nahaituka anil muslim wasaltani anil kafir. Sasa hili jawabu la Abu Abdullah linaonyesha kukanusha kusali hata nyuma ya mubtadi, kwa maana amekataa kusali nyuma ya mubtadi kwamba haijuzu, na huyu anayesema Qur'an makhluq ndo kabisa, kwa sababu yeye tayari amekuwa ni kafir. Lakini kuna kauli ambayo ameinukuu Sheikh Mahmud bin Salman katika kitabu chake Al-Qawl Mubin fi Akhta'i Musallin, aliponukuu kauli ya Ibn Baz rahimahullah,
Mashhur Salman.
naam, akaorodhesha mlango katika mlango wake unaosema jawazu salati khalfa al-mubtada. Imam Ibn Baz anasema inajuzu, lakini madam uzushi ule hakumpelekea kwenye ukafiri au ushirikina kama Ashaira, Jahmia na firaqu, na kama uzushi wa Jahmia, Ashaira, kal Ashaira, nafikiri amesema hivi kal Ashaira.
Kama la sema Jahmiya. Naam.
Unaona? Sasa nini taarud inakuja kwamba vipi Imam Ahmad bin Hanbal asema haijuzu kusali nyuma ya mubtadi ala al-itlaq, kwa sababu biduni tafsil, muulizaji hakupambanua huyu mubtadi gani, kauliza tu inafaa kusali nyuma ya mubtadi biduni tafsil. Lakini huku Ibn Baz amepambanua kwamba kwa mwenye uzushi unaoelekea kwenye kadha kadha haijuzu. Sasa vipi tuangalie msimamo sisi masalaf katika namna ya kutabara kusali nyuma ya wazushi kuhusiana na nasu hizi mbili.
Bila shaka tafsiri ndio ambayo ni mardhi, yani tafsiri katika masala kama haya ni mardhiyun, ndio ambayo inakuwa ni yenye kuridhisha, kwa maana kwamba nakusudia kusema kwamba ikiwa mtu ambaye ana bid'a na bid'a yake imefikia kumtoa katika Uislamu kama vile Jahmiya, lakini Jahmiya ni kufar kama vile alivyosarih baadhi ya wanawachuoni kama kina Imam Abu Bukhari rahmatullahi alayhi. Kwa uliposema kwamba Wao walipotaja kwamba Mashhur Hasan ametaja kauli ya Ibn Baz kwamba yafaa kuswali nyuma ya Ash'ariyya, ukataja na Jahmia, ukanishtua kidogo, sababu Jahmia ni kufar na wametoka kwenye Uislamu kwa sababu ya bid'a yao. Sasa ikiwa bid'a ni mufassika, bid'a ni ya mtu mwenye kumtia katika ufasik na haijamtoa katika Uislamu, itafaa kuswali nyuma yake ikiwa mathalan, yani kwa upambanuzi kama huo pia vile vile ni mardhi. Mfano jirani kuna msikiti wa sunna, ahli sunna ni wahid sunni, mtu wa sunna, na huku kuna mtu wa bid'a. Bila shaka kuswali nyuma ya ahli sunna wal jamaa ni aula, lakini hakuna mathalan, au uko mbali zaidi ya hapo, basi utaswali na wala hakuna haraji juu yako, muda wa kuwa bid'a yake haimtoi katika Uislamu, kwa sababu sio kila bid'a inamfanya mtu kuwa si Muislamu. Bila shaka upambanuzi huo ni bora zaidi. Na alwala walbara itakuwa pale pale, haina maana kwamba ukiswali nyuma ya mtu ambaye ni mwema au mtu muovu basi utakuwa huna alwala walbara. La, alwala walbara iko pale pale, lakini utaswali nyuma yake ikiwa katika upambanuzi huu ambao sisi tumeutaja. Ama bid'a ikiwa imeshamuingiza kwenye kufuru, kama bid'a arrafdhi au bid'a ya jamia au bid'a ya wenye kusema kwamba Qur'an makhluq, hatutaweza kuswali nyuma yao.
Swali la pili ni
Uliza, fasal wakhtasir.
naam, kashaniambia. Swali la pili ni kuhusiana na ndoto, hukumu ya ndoto. Wa Ahli Sunna wanasemaje kuhusu kuagua ndoto?
Kuagua ndoto vipi?
Yaani mfano kuna kisa cha Imam Malik aliota usingizini ametokea na malakul maut katika ndoto, akawa anauliza vipi, muda wangu umekwisha? Akasema hapana, mimi sikuja kwa ajili ya kuchukua roho yako. Kisha Imam Malik akamuuliza, vipi, umebaki kwani umri gani? Umekuja kunipa bishara umri wangu umekwisha, umebaki muda gani? Malakul maut akamfanyia namna hii, kisha akatoa mkono na akapotea. Imam Malik kuamka usingizini ikamshughulisha hii tano dakika, saa, siku, miaka, hii tano nini? Akaenda kwa Ibn Sirin. Sasa hiki kisa nikisema hivi, kama ni maudhuu, kama ni kadha, kama ni Israiliyati, binafsi yako utakuwa umeniweka wazi kiasi niitoe katika akili yangu au nibaki nayo katika kusihi kwake. Sasa kwa dalili ya kwamba alikwenda kwa Ibn Sirin akamtafsiria ndoto ile, kumwambia kwamba malakul maut kukufanyia hivi kakurudisha katika surati Luqman aya ya mwisho inasema inna Allah indahu ilmu saa wa yunzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham ila akhir al-aya, kwamba umemuuliza moja katika mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah, akawa amemwagulia ndoto yake. Sasa hili swala la kuagua ndoto kwa msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa ni swala lipo, na hiki kisa kina mashiko yoyote au vipi?
Barakallahu bihadha al-ikhtisar. Wallahu a'lam, wallahu a'lam, kwa sababu masuala yamepatikana ndani yake na visa na masala gani yatakayoithibati kuangaliwa. Sikumbuki chochote katika masala ya kuthibiti kisa hiki na kutokuthibiti, yani kuthibiti na kutokuthibiti. Kwa hiyo sitaweza kuzungumza chochote katika hilo. Naam, Abu Zakaria, naona alqissa mpatie.
Mimi sina faida, ila tu nataka kuuliza swali kwa munasaba kisa hichi kuhusu ya yeye ametaja kisa kisha akauliza yani ushahidi wake au uthibiti wake kwamba kisa kimethibiti au hakijathibiti. Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kuzungumzia swala mara nyingi visa vinasikilizwa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi nataka kuuliza kwamba unasemaje au una nasaha gani juu ya kusikiliza mawaidha katika vyombo vya habari au kupata visa vingi vinapatwa katika vyombo vya habari, kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye hilo tu, ulikuwa una nasaha gani?
Shekhe, kabla ya nasaha kwanza kuna swali kule la muhimu, anasema kwamba kutafsiri ndoto peke yake, achilia kisa pembeni. Yaani yeye anaomba kutafsiri ndoto ni jambo lipo katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yaani nasaha zitapita, lakini kwamba ajibiwe kwanza, kutafsiri ndoto ni jambo lipo.
Tayib, swala la kutafsiri ndoto. Kwanza, katika hukumu za ndoto katika Uislamu, Mtu atakapokuwa ameota ndoto, basi ikiwa ni ndoto mbaya, basi asimueleze yoyote. Mtu akiota ndoto mbaya, afukuzwa, aliwe na simba, na ndoto nyingine za lahu, za kipuuzi, ndoto za kijinga, mtu afukuzwa alafu apaa au kwenda kwenye karamu wala, yani mambo ya kipumbavu pumbavu ya kijingajinga, asimsimulie mtu akapoteza muda wake. Moja hiyo. Pili, mtu atakapokuwa ameota ndoto nzuri, basi asimsimulie ile yule anayempenda, amsimulie yule anayempenda, si mtu yoyote wa kumsimulia. Nitajibu kwa ufupi ufupi. Ama kutafsiri ndoto, ukamweleza huyo unayempenda akaitafsiri ndoto hiyo, ni suala ambalo limepatikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri ndoto hiyo, mfano katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari katika kitabu al-Ilmi au katika kitabu al-Imani kama sijasahau, aliota na ndoto ya mitume ni haki, kwamba watu wamepitishwa kwake yeye na hali ya kuwa wana qumus, wana vikanzu wamevivaa, wengine kanzu zao zimefika katika thadi, wengine tahta sura. Akamwona Umar radhiallahu anhu anaburuta kanzu yake, ile ndoto. Akaulizwa, ma awalta ya Rasulullah? Qala alilmu. Umetafsiri nini ya Rasulullah? Akasema ni ilmu. Kadhalika nakumbuka katika Jami' at-Tirmidhi kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuna ndoto ambayo alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameota kamba imeteremshwa, kamba ile ikateremshwa kutoka mbinguni kuja katika ardhi, akaikamata Mtume akaikamata aliikamata, kisha ikakatika, akakamata nyingine, hivyo hivyo mpaka ikakatika karibu watu wawili watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuawil, Abu Bakar akasema ana uawiluhu ya Rasulullah, mimi nitatawili. Mtume akamwambia lete. Akasema hii kamba iteremshwa ni wahi, kitu kama hicho nimesahau kidogo kuhusiana na maelezo alikuwa ameyatoa. Almuhimu ni kwamba akatafsiri ndoto ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akamwambia umepatia baadhi na umekosea baadhi, kadhia ikaisha. Ama kuifanya kwamba hiyo ndio kazi watu wanakula kupitia kazi hiyo, ndio njia ya kutafutia riziki, kwamba wewe umekaa kazi yako kuawili ndoto na kila ndoto shilingi 1000 au 5000, bila shaka huu ni uzushi wa sampuli yake. Wallahu a'lam. Ama suala la watu, masala ya watu kubeba kile kinachozungumzwa, kwa sababu nafsi za watu wengi zinapenda kusikiliza visa, qasas. Kwa hiyo tunajibebea visa vya ukweli na uongo. Mimi natahadharisha juu ya haulai alqassasun. Katika zama za kina Shu'ba ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam, wao walikuwa yakitabauna alqassasin, walikuwa wakiwafuatilia wale qassasin, kisha wakiwasaliti na watawala, wakiwapeleka wakitandika viboko mara nyingine, kwa sababu mara nyingi katika wingi wa visa kuna uongo ndani yake. Sasa dawa ikiwa wingi ndani yake umejaa visa vingi, pamoja na kwamba visa vina ibra, lakini visa vya waliotangulia, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Lakini si kila kisa mtu akakaa akabuni kisa chake na nini akazungumza vile ambavyo havipo. Kwa hiyo ni kitu cha kutahadhari, na si kila mtu huchukuliwa kutoka kwake ilmu. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum.